Karibu mtazamaji katika meza yetu ya michezo leo hii tutazungumzia tetesi za uhamisho ambapo tunaanza na klabu ya Arsenal vijana wake Mikel Arteta ama ukipenda wanabunduki. Arsenal wamekamilisha uhamisho wa Christian Norgaard kutoka klabu ya Brentford. Vile vile Arsenal wamemsajili Martin Zubimendi kutoka Real Sociedad ambaye ni raia wa Uhispania. Mbali na Norgaard na Martin Zubimendi, Arsenal vile vile wapo mbioni kumsajili Victor Gyökeres kutoka klabu ya Sporting CP ya kule Portugal. Arsenal wako katika juhudi za kutamatisha ile mazungumzo ya kumsajili mshambulizi huyo. Mbali na Arsenal, tuzungumzie Manchester United. Manchester United wamekamilisha sajili mbili tu kufikia sasa ambayo ni Diego Leon na Matheus Cunha, na bado wapo mbioni kumsajili Bryan Mbeumo kutoka Brentford. Mchakato unajivuta mbele ya kuendeki nyuma ya kurudiki, lakini bado mazungumzo yanaendelea. Tuzungumzie vile vile Victor Osimhen. Victor Osimhen anaelekea kule Galatasaray. Tayari Galatasaray wamewasilisha ofa kwa Napoli ya kumsajili mshambulizi huyo, na ikumbuke pia klabu ya Al Hilal bado wapo mbioni kumsajili Victor Osimhen. Kwingineko ni kwamba Luis Diaz ambaye ni winga kushoto wa Liverpool anawaniwa na vilabu mbalimbali ikiwemo Bayern Munich na Barcelona. Barcelona wanamwania Luis Diaz baada ya kupoteza nafasi ya kumsajili Nico Williams ambaye alitia saini kandarasi ndefu katika klabu ya Atletico Bilbao. Tukisalia katika ligi ya Premier ni kwamba Newcastle wamemsajili Anthony Elanga ambaye ni mchezaji wa zamani wa Manchester United kutoka Nottingham Forest. Kufikia hapo mwanamichezo, sina la ziada ila kukutakia mchana mwema. Jina langu ni Carlson Mgodo.